Kuja.
Eh? Hmm?
Kaa hapo chini. Sandra.
Eh?
Si unajua jana venye kuli happen?
Kwani kuli happen nini?
Nyamaza! Nimesema unyamaza wewe, haikuhusu. Kelba. Sandra.
Eh?
Si unakumbuka jana?
Mm.
Si unataka hiyo ishie hapo? Nataka unisamehe.
Mimi nitakusamehe. Wewe tu ni family member, sina mwingine.
Wow, thank you.
Na pia sina place pengine pa kuenda na umenirudisha home.
Okay, but mkuwe good girl, sawa?
Mm.
Haya, kitu ingine. Eh? Hebu sema kitu ingine.
Kitu ingine.
Ndirenda kuigua mundu guku. Ndirenda mundu guku.
Hata marafiki.
Hebu shikeni masikio. Vizuri. Shika. We, ndunyite wega, ndunyite wega gutu kuu gwaku. Ndirenda kuigua mundu guku. Unasikia?
Mm.
Na nisisikie nani ama nani, hata marafiki staki. Unasikia Kare? Unasikia Sandra? Staki mtu huku. Mkae peke yenu, hata choo ni ndani. Hakuna kutoka nje. Sawa?
Na mimi shule.
Utasomea huku kwa hii nyumba yangu. Nitalipia, nitakulipia ukiwa huku ndani, Kelba. Na usijibishane na mimi. Haiwana inchi.
Pia mimi.
Eh.
Kwa nini?
Nikisema nimesema.
Kwa nini sasa?
Eh, niki haya.
Unatukalianga sana.
Sasa wewe Manjinu, nikiongea unafaa mnyamaze. Sandra, si nilikuwa nimekufukuza? Wangari. Wangari. Kare. Haiwana inchi. No.
Jonte.
Karibu. Hey, sasa ni na nini? Harakisheni.
Bado hatujakunywa chai.
Hey, Madam Grace.
Yes.
Ndio huyu mimi.
Ehe.
Ehe.
Niambie.
Mimi niko poa. Kawaida tu kazi.
Wow.
Mm.
Kwanza jana ulinifurahisha yangu yote. Kazi yako iko mwa.
Thank you. Kwanza usikii lakini huyo sister yako. We, si ni mali. Karibu ni mrefu.
We. Wewe.
Ah, siwezi fanya hivyo. Unajua wewe sasa mtu wangu.
Eh, umenishtua.
Na hizi pusi zinakaa watu.
Eh.
Mimi naogopanga pusi sana.
Hapana.
Ona hadi naiona. Nao moto.
Iachana nayo hii umeipata hapa na utaiacha hapa.
Ni sawa, ni sawa.
By the way, nafaa kuwapatia kakitu.
Manzi. Najua tukishafanya kazi lazima.
Nitajua ni aje. But kuna venye nataka unifanyie. Nataka tumalizie Jose. Yes. Na everybody mwenye anahusiana na Jose ufinish Kumaro. Yes.
Ah, maradati that.
Good.
Mimi nikiwa na mbogi yangu, kuna kitu hatuwezi fanya.
Wow.
Kitu ya kwanza mimi na kutrust. Unajua mimi ni mwaminifu kwako like. Alafu kazi kama hiyo sasa unajua. Alafu mimi bora tu umeni. Unajua kuna kitu nasemanga. Nikishashiba, ai, kazi kujituma.
Good.
Unacheza kaa wewe. So sasa Jose na yeye. Tatu tumweke chini.
Yeah, yes.
Na si ako na mbogi yake.
Wewe. Si umejiamini? Mbona? Mbona unasema kuna mbogi yake?
Mimi nilikuwa nafikiria hivi. Tuanze na kila mtu mwenye anahusika na Jose. Jose tumwache kwanza. Mimi ni dili tu na hawa watu wake. Moja kwa moja. Nikikashika kama sungura nakuletea.
Ni sawa.
Kishika kama sikio nakuletea.
Good.
Kishika haka nakuletea.
Good.
Unacheza kaa wewe. Sasa Jose na yeye, kuziu ni big fish. Tunadili na yeye sasa sawa sawa. Naona aje hapo.
Iko sawa kabisa.
Kwani Grace, yani hata chai hamjaniwekea kwani ni aje?
Wewe rudisha huku kwangu uende na mtaratara. Uweje ni kuserve ama nisikuserve?
Ai, Bana.
Na by the way, hii chai ilikuwa imepikwa tu ni yangu na watoto. Tunaona vikombe ni tatu. Wasichana wangu na mimi.
Huku kwenu ni kaa hadi mnapeanga pusi chai. Sasa kama mimi siwezi pewa chai.
Si ndio? Hauko umehesabiwa?
Lakini Jose, 6 feet under.
Walai tena. Hiyo lazima.
Mara hiyo hiyo.
Shukran.
Tunashuka nayo.
Ehe, si ndio?
Ama vipi?
Walai.
Tutachekiana yo.
Okay.
Ah, Miro.
Aola.
Ah, ni aje yo?
Hey, fiti fiti man.
Ah, wewe uko sangi kambe bwana.
Ai, bezi ni yangu nitakosa aje.
Ai ai ai, ni aje yo?
Eh, fiti fiti man.
Yo man.
Yo.
Umbo wewe.
Eh, niko fiti man, niko fiti.
Mko aje? Eh.
Hii ni bezi yangu, hii ni bezi yangu.
Ndio naona jo wewe uko sangi huku.
Si ndio?
Eh bana, yo mtai.
Eh, bana umenitupa.
Ah, si unajua sasa mimi niko mabizi, kwa mashughuli hapa na pale.
Eh. Ai, shughuli inabidi.
Tafutia watoto mkate.
Eh, lazima.
Eh, manze, alafu niambie.
Mtoto wako anakula mkate. Yeah.
Na wako nakula sukuma na ugali.
Yangu ni ugali.
Umbwa sisi.
Eh, niambie.
Yaani, sasa mzee nikuulize.
Mm.
Eh, manze, saa hizi manze niko na kajobu na tunafanya.
Eh, si nimekuambia shughuli shughuli ibada, niambie.
So, hiyo kajobu nafanya kako hivi. Kuna msee manze aliletea kichwa bosi wangu.
Eh, eh.
Sasa na mimi si unajua mimi ni mori.
Mm,
So hiyo kazi nimepewa kuanzia jana, nimekuwa kibarua.
mm,
Lakini manager ingiana.
mm.
So nikasema nitafute mtu kaa wewe.
Ai, si unajua tu mi ni yule kingpin, niambie unataka nifanye nini?
Kwa wewe sasa ni msee wa hii mtaa, unajua chochoro zote.
Ai, hii mtaani mi naruru, hii mtaani mi naruru.
Sasa nataka unifanyie hivi kama mori wangu.
Mm, mm.
Najua msee anaitwa Jose.
Jose,
Jose kajamaa hivi, kamenyoa hivi kando, majodo unaona? Sei tu si mrefu sana, saizi yangu tu.
simjui.
Mwenye anaporeanga hizi saidi za na hapa kalo hivi.
Ah, hata huyo wa kuporeana hapo simjui.
Ah. Sasa unaniangusha. Wewe najua unajua base zote tunashindanga hii mtaa pesa.
Unaweza kuwa najua base zote lakini sijui kila mtu.
Wewe nitakuamusha na ngumi.
Bana.
Sasa mbona umjui? Mbona umjui yo?
Yo, unajua hata kama wewe ni gangster mi ai, izia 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 basi.
Unajua nitakulima yo. Unajua Jose? Sio hivyo, ni kukushtua, ni kukushtua mzee.
Eh, wazi. Eh, wazi.
Wewe ni kibeste.
Ah, wewe.
So huyu Jose unaona, hii ndio picha yake.
Huyu ndo Jose. Usimjui. Walai, siwezi kudanganya, usimjui.
Tuachane na story mob. So huyu Jose alikosea madamu wangu.
Eh.
Mi madamu mwenye nachapia job, yule mzee manze anatulipanga fiti.
Kani huyo Jose, wacha tu nikwambie, unajua tajiri si mmoja kaa Yesu. Sijui Jose mimi.
Sasa anatujenganga fiti. Nacheki. So mi nataka nishike huyu Jose nimuweke chini.
Mm.
Lakini
Unataka kunyoria Jose?
yes, mi nataka kumwangusha mara moja kwa sababu amekosea bosi wetu.
Ai ai ai.
Na sisi tuko faithful kwa bosi wetu, unasikia?
Eh, mm.
Soka inataka kila mtu yeyote mwenye anahusika na Jose namuweka chini. Tukipatana tu hivi nijue wewe mtu na Jose wanafanya biashara.
Kila mtu ana deal na Jose.
Kila mtu, hata mtoto wake, hata bibi yake, yeyote namuweka chini.
Eh, hiyo ngori, hiyo ngori.
Hata kama ni madamu, hata kama ni watoto, naweka chini wote. Unasikia?
Ai ai ai.
So cheki msee, mi niko na do hapa.
Mm, mm.
Eh?
Kona do.
Mi niko na mado hapa.
Wazi.
Nataka nikutafutie 50K.
Kapachwani.
Chuani. Kwambia nitakulisha kanono.
Saa hizi kapachwani. Ai, yako ni kazuri.
Nini wewe? Nataka sana siwe ni msee wa mtaa.
Mimi ni mse wa mtaa.
Unishughulikie habari yoyote.
Mm, mm,
Mtu yote tu anahusika na Jose.
eh.
Unanipigia simu. 50K nakuachia saa hii. Kapachwani na kujenga saa hii.
Unaniachia kapachwani.
Yes. Naona nifanyie kazi. Na mimi naenda kutafuta voke.
Si unajua Voke?
Ai, Voke namtambua.
Enda kumtafuta na yeye. Sasa na yeye aingie kwa hii job. Juu mimi sitaki, yani manzi kwani ushike, yani sitaki.
Na najua mnakuja mkiwa mbogi.
Manzi Jose nikimshika hivi.
Eh.
Nikimshika hivi yo.
Kwani ni mimi?
Ilikuwa example. Nikimshika. Sasa leta namba yako nikuwekee.
Kapachwani.
Kuku haitapiki.
Ai.
Oya yo, kuku haitapiki.
Oza, oza.
Leta namba yako. 07
46 32 39 37.
Naleta miro.
Eh.
Yo. Kuku haitapiki.
Haina noma.
Ukicheza hizi do utatapika, si ndio yo?
Ai. Bana, alafu unanigonga ni kama
Tutabonga yo. Hiyo kazi fanyike yo.
haina noma.
Si ndio man?
Sawa, sawa. Jose sawa.
Sawa jo.
Hey, hello. Aje boss? Uko fiti? Pia mi niko fiti. Uko wapi? Kuna ripoti nafaa kukupatia tu saa hizi. Si ripoti mzuri. Basi tupatane, uniambie place tutapatana alafu nitakwambia. Oh, nikuje hapo. Sawa, sawa. Sawa, fiti nakaa. Mi niko poa, mi niko poa. Boss, kwani ni nini huku tena?
Ni masaibu tu bwana. Jana nimekutwa huku chini. Ndio kaka yetu kalea.
Lakini boss uko na maswara sana. Eh?
Jali. Wewe na wewe akijiga muno.
Hapana, nilikuwa base. Sasa unajua kutoka base hapa ni mbali.
Nimekaa hapa hivi, nimekaa almost 1 hour.
Achana mambo ya kukaa boss. Like wacha nikwambie, ni kama uko kwa hatarini. Kwanza si wewe tu, hata sisi. Kuna gaidi mkubwa hata kutuliko anaitwa Jonte. Lakini amenigonga gonga pia hata bado nasikia kifua uchungu. Boss acha kucheka.
Unajua unanishangaza sana. Nini nakushtua sasa? Hebu relax. Niambie story pole pole. Wacha kupepepe hapa hakuna mtu anaweza akaguza. Umenielewa?
Ndio najua, lakini
Tulia sasa. Unajua unafanya kitu nikaa uko unapanga kuiba mahali.
pana.
Sasa tulia. Vuta pumzi. Rudisha ndani. Then sasa anza kunieleza vizuri pole pole. Hivi na hivi na hivi. Sasa okay?
Ni sawa basi. Sawa. Najua boss, huyo jamaa alikuja. Alikuja, nilikuwa tu hapo base. Lakini anakuwa tu best yangu. Sasa akaanza kuniuliza, tukaongea ongea, alafu akaanza kuniuliza mambo yako. Na juu sasa yeye ni boss wangu, mi nikakataa kumwambia. Alini beg beg hivyo nimwambie stori zako kwenye huko. Nikamwambia mi sikujui na si ati sijui ulifanya nini boss wake, si unakumbuka hiyo mambo. Sasa mi ku avoid long short story nikamwambia tajiri si mmoja kaa Yesu. Hivyo ulifanya poa boss juu ulijiokolea, lakini sasa ile shida iko. Alinipea 50,000 ndio nimwambie nikuchunguze na nimwambie kwenye huko. Sasa hiyo Sawa boss, hapo wewe unaona utafanya nifanyaje?
50,000 ni pesa kidogo sana.
Najua ni pesa kidogo lakini
Kulingana pesa nimekulipa muda wote nimekulipa, umekula pesa zangu ngapi?
Sikatai ni mingi.
Good.
Lakini sasa unajua hii
50,000 itafika mahali uniuze.
Okay.
Relax. Sikiza nami nikupe mchongo. Kama sikosei, huyu ni Madam Grace ametumanisha. Unakumbuka kule nilikwambianga uende uchunguze? Nilikuwa na sister yake. Ile siku tulikuwa na wewe ukiniletea mzigo. Unakumbuka vizuri?
Nakumbuka.
Hiyo siku tulirudi tukakutana na Sister Grace.
Oh.
Huyu mwenye anafuata Grace. Huyu alikuwa anaitwa nani? Anaitwa nani? Nimesahau hiyo jina. Sandra, exactly. Sandra.
Oh.
Tumekuwa na yeye kwangu mtoto tumekaa na yeye. Na alikuwa amenipatia story zote ya hizo documents zenye nilikuwa nakwambia. Yeah, so unaona shida iko hapo. Unaget?
Ndio.
So fanya hivi. 50 bob hiyo ni kama lunch yenye huwa tunakula. Tunajua.
Hiyo najua boss.
Tunajua tunaenda tunakula tu lunch hiyo ni 50,000 ni. Tunatumia zaidi ya 50,000.
Najua.
So wewe unajua nasemanga adui yako mweke karibu na Na wewe.
Na wewe.
Sasa weka karibu. Huyo si umejua sasa hii ni adui wetu. Kuwa karibu na yeye. Movement zote ambayo anachukua. Kuwa na yeye ili unaweza kuniambia. Ili asitukute tukiwa tujajipanga. Na mimi nilikuwa najipanga panga 1 2 3. Hao ni watoto wadogo bwana. Hatuwezi.
Wazi wazi boss.
Ishi kesi ya nani nini muno?
Ai.
Si hao watu wametupata kwa hii interest.
Matingĩtũhota.
Una okay.
Unajua sasa mimi ni kijana wa base.
50,000 wewe jienjoy na ukipewa pesa usikatae. Hata akikuletea hata 500,000 wewe kula.
Na akinikujia.
Akikujia kufanya nini?
Unajua nitakuwa nimekula 50K yake.
Unajua aje? Wewe unajua nakupenda juu nakuwa ya mtoto mwerevu au kijana mwerevu sana.
Ai.
Na ndio guide mwenye yaani wewe ndio jamaa yangu
Mimi najua kucheza chini, hata hivyo ndo ninawaambia.
Exactly. Sasa wewe endelea kucheza kama wewe. Jaribu unaona makona. Jaribu kupeleka na yeye, unamwambia hata mimi bado namtafuta. Wewe mlimpata bado.
Hiyo nayo boss nitakufanyia poa.
Tafuteni kabisa, tutaongea. Sawa?
Ni sawa basi.
Endelea na kazi. Na ile nini sijui ulifikisha wapi?
Ndio na plan sasa leo nitaenda.
Umefika huko? Ushaifika huko?
Sijafika lakini wewe nitakupea boss, nitakupea ripoti.
Wewe changamka bwana. Hiyo kazi unataka tumalize.
Nitakupea ripoti ni sawa.
Sawa.
Poa.